Kosa vitabu, naenda online natafuta hizi kingo, sijui vikatuni vya Kiswahili ambavyo vina story fulani, naweza nikai add value kwa kuelezea sungura na fisi, nikaelezea kwenda kuchota maji mtoni, kwa sababu ukisema kuchota maji mtoni anaanza kuja na swali. Kwa hiyo Tanzania hakuna maji kama ya hapa, tunaenda kwenye jacuzzi, tunaingia tunaoga humu bafuni, watu wanaoga mtoni. Namwambia of course wanaoga jacuzzi, sio typical Tanzania, lakini ukienda mijini zipo. Sasa ukiongea hivyo kuna something wewe unajaribu kukificha ficha au kukimold, unakuta kime create happiness. Oh, tukienda Tanzania tutaenda kuogelea mtoni. Wao wanachukulia kama nini? Pleasure.
Kumbe ni shida.
Sasa mtoto Tanzania anaoga mtoni, mlete kwenye jacuzzi ndani, anasema oh, sitoki kwenye jacuzzi. Kwa hiyo unaona hii exchange inavyokuja hapo. Sasa mpaka ile kitu ukawa umeistudy, unapoanza kuongea na watoto unaanza kujikuta hapa niwe makini, nisije nikakificha ambacho hakifai kuficha, au nikakifabricate sana, au ninapokifabricate na create friction na elimu wanaipata chekechea. Maana chekechea washaanza kujua elimu ya jinsia, huyu ni mwanaume mwanamke, vitu fulani fulani. Sasa anakuja anakuuliza, anakwambia baba, mimi najua jinsia yako wewe. Sasa mtoto wa miezi minne, sorry, miaka minne mitano anakwambia hivyo. Unamwambia jinsia gani? Anakwambia wewe ni male. Anambia kwa nini? Anakwambia kwa sababu una organ hii. Bwana, hiyo kwanza lazima ubreathe taratibu, alafu useme yes, true, na wewe mimi ni female. Kwa sababu gani? Kwa sababu una organ hii. How did you know? Aenda kwenye kitabu chake cha chekechea. So nani alikufundisha hivi? Chekechea. Okay. Kwangu mimi naniambia nini? Kuna baadhi ya vitu kama ukubali structure ya hapa inawaandaje watoto. Utakapoanza kuconflict na structure, una kwanza cha kwanza ujue unaanza kumharibu mwanao kufit kwenye structure hapa. Cha pili, nihangaike kutafuta vingi kadri vitakavyowezekana vya nyumbani. Na don't forget, Tanzania kuna changes zinaenda kwa spidi kila siku. Utajikuta umeleta madesa ya miaka yako ukiwa mdogo, alafu yule mtoto baadaye ya kumwandaa hata kuwa na ile vision ya kufiti nyumbani, hola.
Unaleta stori za Mzee Tola.
Oh, sijui Madenge, Zena, Betina, magazeti ya Sani. Asifiti tena. Sasa kuna kitu ambacho mwishoni nikasema hili niweze kubalance ama nitafute nini hizi video nyimbo za watoto wa Kiafrika wanaimba, kwa sababu vingi wanaoviangalia hapa ni wa Kijerumani. Kwa hiyo unakuta kuna race ya Europeans, unakuta kuna few weusi. Sasa ile mimi naelewa ina implication gani kwa mtoto katika jamii hiyo. Sasa najaribu kutafuta, je, kuna vitu gani ambavyo vina element ya Kiafrika, Kitanzania ambavyo mwanangu anaweza kana anaviangalia, anasikiliza, anajifunza. Sasa nikiwa natafuta, struggle inakuja kwa Kiswahili utavipateje?
Yeah.
Je, Waswahili wangapi wameproduce hizo product kwa Kiswahili?
Changamoto.
Video za watoto ni katuni ni nini ambazo zina mandhira ya kufundisha ya malezi kwa Kiswahili wachache.
Yeah.
Na watoto wengi unaweza kuwafundisha kwa kutumia simple knowledge ya vikatuni ya picha. Nyumbani haijawa produce katika mass production kama Europe. Kwa hiyo katika kutafuta unajikuta umeangukia nyingi za Kiingereza. Let's say labda ni South Africa, let's say Kenya and so on. Alafu uanze kuzichungulia maudhui yake, alafu najiuliza, je, hizi zinaweza kazi na impact gani? Then ndo nazi expose kwa watoto, wanaziangalia, wanalenga. Kwa sababu kuna riski vile vile ya kumwekea yeye, kumuingiza kwenye crisis.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi umguide in the process, nini cha kumwambia lini, on the process akikua utakuwa unamuongezea mengine. Lakini hii nataka kwanza ukubali, mimi hapa ni baba, lakini mimi sio baba wa Kiafrika kwa maana ile tafsiri ya baba yule nyumbani ambaye ni kibi kijijini kwetu huko, akiwa anakuja anapiga mluzi tu, kama mko mnacheka mnaanza kutulia.
Yeah.
Sasa hapa ni nini? Unapeleka mtoto shule, unamrudisha, unafua nguo, unaanika, unapika, unafanya kile, routine inakwenda in a way ambayo mimi naweza nikaita ni almost equal na wala haina shida. Shida tu inakuja pale unapoanza mimi, yani mimi utadestroy, utaharibu familia yako. Mwisho wa siku unagundua hivi, wakati naoa siku ya waza haya. Sasa kama una watoto
Swali lingine kuendana na hilo hilo ambalo ni masuala ya kifamilia, maisha ya unayokuwepo. Mimi huwa nasema hivi, ile kuchukua wanawake kuwaleta kuwapeleka Beijing kuwafundisha women's right, binafsi mimi sikuipenda ile option. Ningependa wangechukua wanaume wawapeleke waone ukweli wa maisha.
Alafu ndio waje kuweka zile changes. Na mojawapo ni mfano, tuchukulie masuala ya kama kupika, kuosha vyombo, kufagia, kubadilisha diaper ya mtoto, kumwandaa mtoto kama bedtime stories, vitu vya namna ile, vyote hivyo hapo. Wewe sasa hivi naamini kwa 100% unavifanya. Ila ungekuwa Bongo ni vigumu sana kuvifanya vile vitu. Unaona? Lakini naamini sasa hivi ukiondoka wewe hapo ulipo ukaenda kuishi Tanzania, bado vingi utaendelea kuvifanya hivyo vitu.
Hamna shida kabisa.
Wewe unazungumziaje hilo swala, ile transitioning ya kuanza kufanya hivi vitu, na unaionaje, is it okay, not okay, wewe kama wewe?
Mimi nasema hivi, let us be fair na tuangalie kila context kwa namna yake, na wakati tunaangalia context tusiangalie kwa kutumia some kinds of nini tunasema ni tamaduni yetu. Hakuna tamaduni ambayo iko static. Tamaduni ina evolve, inabadilika kulingana na time na kufiti na context iliyopo.
Ndio.
Ujerumani nafanya, assume niko Tanzania, nimeenda kazini, nimerudi saa 8, mke wangu yuko nyumbani labda anaangalia watoto, au mke wangu naye yupo nyumbani ameenda kazini amerudi, watoto wako chekechea, tumewachukua muda wote tunawapeleka nyumbani. Yeye katoka kazini, mimi nitoka kazini, yeye aende kufanya hayo, yeye analipa kodi ya nyumba, mimi nalipa vile vile kodi bili za watoto. Kwa nini yeye afanye yote mimi nisifanye? Tamaduni yangu ipo hivyo. Hebu tufanye self analysis. Kuna tamaduni gani isiyokuwa na mabadiliko? Kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kabila hili kuoa kabila lingine kwa utamaduni. Kwamba ni vigumu sijui Mchaga wa eneo hili kuoa Mchaga wa huku, ilikuwa tofauti na mila na desturi, au Mchaga kuoa nje ya Wachaga, au Mnyakyusa au Muhaya. What is happening today?
Yeah.
Kipindi cha nyuma labda ilikuwa ni ngumu sana na kidogo ina shock kuona Mkristo Muislamu wameoana. Lakini within no time, hasa kwa generation hii ambayo ya vijana, we don't care. Sasa tamaduni tunaisema hapa ni ipi? Kuna mambo ambayo tunaweza kusema ni extreme case, unaweza kusema haiwezekaniki, it's part of our culture, lakini hebu ifikirie hiyo culture yenu. Kwa mfano, kumsaidia mzazi wako. Hapa social system ina take care. Mzazi akishazeeka, mtoto anamwambia baba, mimi na maisha yangu vile ni prepare for my pension. System ina take care kwa sababu alishafanya kwenye system. Sasa nikisema mama yangu wa nyumbani nimsaidie au mzee ambaye ni family, mke wangu lazima ajiulize how come?
Yeah.
Kivipi? Namwambia we don't have a social system. Mimi ni sehemu ya social system. Inabidi umfafanulie. Kwa hiyo akizeeka sasa atapelekwa wapi? Ataletwa Ujerumani tukae naye hapa, anambia no. Haiko hivyo. Kule kuna kuzini, kuna mpwa, kuna nani, lakini kuna sehemu ya kuwa part of the family. Mimi nikiwa Tanzania labda na mke wangu kwenye swali kama ulilouliza na watoto, there is no doubt nitatake responsibilities kama ambavyo inastahili kuzichukuliwa, kama ambavyo nazifanya Ujerumani. Lakini sasa kuna something inakuja hapo. Haimaanishi nikiwa Tanzania na watoto wangu na familia yangu eti nitajifungia geti mimi na mke wangu. Baba, utapokea visitation, ndugu atakutembelea, wako ambao wanakuja ujue na lala wiki. Ushangaa amefika atalala wiki, wiki mbili. Wewe unaanza kujikuta ile structure ya nyumbani inarudi, atabebwa na shangazi, atabebwa na mama mdogo.
Yeah.
Alafu inaanza kuja slowly, mama mdogo anamnawisha, mara baba unakuta unaanza kutoka toka nje yale majukumu. Sasa hapo ndo uwe makini sasa. Ukiwa unajijua wewe ni nani, utayafanya. Watamwangaliaje mke wako? Unajua mashangazi, unajua watu fulani wa nyumbani ambao labda hawajaona dunia katika upande mwingine. Sasa hapo ndio anaweza kaanza maneno. Nasema uwe strong na uwe enough.
Limbwata hilo.
Limbwata hilo, ngozi nyeupe hiyo kafanywa nini? No. No, kuna vitu fulani tunasema kashakuwa mzungu.
Ameshakuwa mzungu huyo.
Mbona anaenda kupika mke wake yuko pale, yule yule ampendi mkeo, alafu yule ndugu au wa kike. Hii inawezekana isiwe kwenye familia yangu ninapozungumza, lakini kwenye majority of our African culture ipo hivyo. Sasa kama ujifunze kuielewa, alafu ukirudi nyumbani na familia yako uanze kujikuta unajiuliza eti umekuja kutembelea, unamuuliza sawa sawa basi, kwa hiyo unaondoka na basi la mchana saa ngapi? Kumbe unataka umtimue. So, kumbe in a way unahitaji wewe nafasi na mkeo na watoto, lakini wakati huo yule mtu unakuta alivyoondoka kule ameaga, anaenda kukaa kwako wewe, anaweza kwambia mimi ndo nimefika hapa, nitakuwepo kwa muda wa wiki mbili. Ameshajipangia atakuwepo kwa wiki mbili.
Sasa uta negotiate naye vipi huyo mtu sasa? Na wakati huo inabidi umlie mke wako, mwambie huyu bwana amefika hapa, yuko hapa wiki 2. Mbona hukuniambia kama anakuja? Mbona tukiwa Ujerumani kabla babangu hajaja kwanza inabidi tuzungumze, tumpe ruksa aje. Anatuambia bwana nataka nije niwatembelee siku fulani na muda nitapita hapo. Ambia hatuna muda wala usije. Hamna shida. Anakuja ambia okay, lakini utakaa siku 2 tu 3, alafu mnamlaza sebleni. Hana shida. Sasa ukirudi context ya nyumbani inaweza kidogo ikasumbua. Sio kidogo, inaweza kasumbua sana. Sasa usipokuwa makini wewe Benson ambaye Tanzania umezaliwa umeishi, ukasema hapa nikubali vitu viwili.
Sana.
Hawa ndugu naweza nikawaelekeza taratibu, lakini najua hawataelewa. Italeta friction nzito kubwa. Anyway, ukichukulia mfano huu kwa ujumla, mwishoni utaanza kusema sasa nikija Tanzania na family inabidi nisiende kukaa kule kijijini kwangu kule ambapo nimetokea. Utasikia Tanzania inavyozungumza, akai kijijini tena tangia na mzungu ametuacha huko, au akai maeneo fulani. No, context ziko nyingine tofauti kabisa. Au ukienda kwake bwana, kama hujajiandaa unatolewa mkavu, au hana time na wewe. Maana ya kuwa time na wewe ibadilika kwangu mimi leo hii nikienda Tanzania na muda mfupi inabidi nirudi huku, au nimekuwa more, nina kitu fulani nataka kufanya. Kwa hiyo sita spend time na wewe for nothing. Nitafocus kwenye kitu changu mimi, hata kama ni mke wangu kana na watoto wangu, bwana ratiba na watoto muda huu. Ni baba gani amepigiwa simu na jirani yake Tanzania katika hali ya kawaida eti wakutane kwenye mambo yao. Bwana, na ratiba ya mwanangu sasa hivi ya kupiga piga naye story. Kwa sababu washikaji wataanza kumwona jamaa sio huyu eh. Lakini kumbe no, baba anamhitaji mtoto. Kwani hao watoto wanaokua wana behave tofauti wakati fulani tunasema mtoto yule kaharibikiwa. Akufuna kuta amemkosa baba. Kamkosa baba ambaye kipindi ambacho angestahili ampate ili ampe guidance, baba alikuwa analamba bia mpaka saa 7 usiku. Alafu akiingia home hilo biti lake. Asubuhi ameondoka. Yeye anajua nimelipa ada, nimenunua nguo, nimempeleka mtoto hospitalini akiumwa, nimemdrive, anamwambia mke wake, shuka hapo hospitalini ndio hapo, mimi nawahi kazini. Sasa mtoto akishakuwa mkubwa, it's like atabehave kama baba, au kuna vitu fulani ambavyo baba angekuwa na influence katika parental care ingemfanya baba mtoto aje kwenye mstari, imekosekana. Kwa hiyo ninachojaribu kusema hapa ni kwamba kila wakati nakutana najiuliza what was the best nilikipata kwa wazazi wangu na nini ambacho nilikikosa bila kuwalaumu, ila ni context ilikopo iko vile, na nini ambacho nafikiri nilivyoelewa dunia ya Afrika ya Tanzania, nilivyoelewa hii dunia hapo Ujerumani, hawa watoto at least labda nihakikishe wanapata hii knowledge hivi, watakuwa wako ahead kuliko hata watoto wa Ujerumani ambao wazazi wao sio multicultural.
Yes.
Wakati huo huo labda nielewe wanapitia kwenye community gani ambao wanalelewa. Community hapa simaanishi mimi mke na baba, anamaanisha social system as a country. Wataweza kupenetrate vipi? Hiyo ndio situation ambayo nakutana nayo kila siku. Kwa hiyo inahitaji kunegotiate, kuondoa baadhi ya vitu ambavyo ingekuwa nyumbani wala usingeshtuka, ungeona life goes on. Lakini hapa naona haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Swali lingine. Kuna watu especially sasa hivi tutazungumza, mtu anaweza, kuna mtu mwingine anasema bwana mimi sitakwenda Marekani au kwenda Netherlands, kuna corona, vitu vinginevyo. Sasa tuache corona pembeni. Kuna mtu mwingine anahofia kwamba hizi nchi za Ulaya ni wabaguzi, wazungu ni wabaguzi hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi na mtazamo wangu tofauti, nitaumention baada ya muda kidogo, lakini nataka nikuulize wewe. Moja ya kitu, umeoa kabila jingine ambalo kabila limebadilika kuwa kabila la kizungu. Kwa sababu ni utamaduni mwingine, umeoa mzungu.
Yes.
Haya. Ulivyowaambia wazazi wako kwamba nimeoa au nafunga ndoa na huyu mtu ambaye sio Mnyakyusa au sio Muha, sio mweusi, what was the reaction? Tuanze kwanza hapo.
Kwanza labda niseme hivi, ni kitu ambacho mzazi yoyote yule anafurahi akisikia mwanae amefika hatua fulani ya maisha, anasema akampata mwenzake na mwenza wake. Swala la pili, anatokea wapi? Sasa mimi naweza nikasema kwa upande wa mama yangu, kwa sababu babangu alikuwa yupo ameshatangulia. Mama, asante. Bana mama, mimi nafikiri na wakati huo huo unakuta kuna kuwaga na vimaswali fulani fulani vinaulizwa na mama au mzazi ambao vina element kama vile anataka ajue story fulani hivi, lakini asemi moja kwa moja.
Chombeza
Sasa ukimsikiliza unajua huyu mama huyu vimaswali vyake kama vile Anataka ajue vipi mwanangu, kuna mtu yeyote na nini. Anyway, sasa kwa tamaduni zetu za Kiafrika wakati fulani hii kitu ingekuwa rahisi kummegea baba, kumpa baba habari. Sasa mama anayekuuliza uliza habari kama hizo, lazima wewe umejiongeza kidogo kumwelewa mzazi wako. Huyu mzazi kazaliwa Tanzania, kalelewa Tanzania, huyu sio generation yangu, generation ya nyuma. Inawezekanika nikimwambia naoa mzungu atakuwa na reaction labda ya kwa sababu yeye ana mtazamo wa mke kulingana aidha na dini yake, tamaduni yake, ukoo fulani, malezi.
Ukoo fulani.
Kabla hajamtambua mke kama binadamu fulani, mwanamke fulani ambaye atakiwa na sifa fulani ambazo hata tufanyeje hizi sifa lazima tukaziweka kama the best feature. The others ni cosmetic.
Yeah.
Sa, wakati unaanza kuyawaza hayo maswali, unayawaza kwa sababu unajiuliza, sitaki nimkosea adabu mzazi wangu pale ambapo nitakuwa namueleza mawazo yangu katika the best way ambayo itafaa, lakini najua nisipokuwa makini yeye atatafsiri tofauti.
Ndio.
Sasa inakuja hiyo siku, nasema hii nikifanya kama kikao rasmi itaweka tension kubwa. Kwa hiyo unaruhusu conversation inakuwa zina story story nyingi, alafu na unaingizia neno kijanja janja, sijui kuna yule mkuu wa Tabora Mwari anasoma soma hiyo. Mama, umenisikia nilichokwambia kwamba kuna mtu nimefahamiana naye na labda Mungu akisaidia tukaoana Mjerumani. Sasa kama vile hajakusikia hivi, hajasikia au hataki kusikia. Stori zinaendelea. Ambiwa kinashukuru tunaweza kuongea angalau tu kwa kusamu hapo ni kwamba nitakujulisha siku yote. Mungu akikupa nafasi hata picha nitakutumia za huyo mkamwana wako.
Mm.
Kweli ni mtu wa wapi huyo?
Ujerumani.
Hapo useme kwamba mke ni mke, mke anatoka kwa Mungu. Wewe si Mkristo mama. Kwa unaanza kucheza na Biblia mule mule.
Unapiga madini mle kama anatoka kwa Mungu.
Yes, mule mule. Kwa sababu unavyosema vile mke ni mke. Sasa ya sasa uniambie tu kama ni Mnyakyusa, kama sijui ni Mzaramu, kama ni Mwaya, sijui ni Mdengereko. Naambia yeye hata akiwa wewe ni mke. Yes, ndio niambie anatoka wapi? Unataka sana ujue hicho kuliko kujua kwamba nimepata mtu sahihi au unataka kujua anatoka wapi? Ili swali mama mimi ningeliadjust hivi. Umepata mtu sahihi. Lakini naona kama unaniuliza anatoka wapi, hii inamaanisha nini? Unajua hapo ukishaanza maswali kama hayo hata yeye unamshtua, kwa nini unaficha? Kumbe na wewe unajaribu kumuelewa psychology yake, nini ambacho kwake ni priority, ambacho mimi naita ni cosmetic things from outside. Unamwambia endelea kumuomba Mungu kama ambavyo uliniambia unaweka kwenye maombi hili swala, alafu Mungu wako atakupa majibu. Unajua hii sio siku ya kusema leo. Sasa ule unampa ule muda wa yeye kufanyaje, kusikia issue inatokota rohoni, na wakati unafanya naelewa kabisa. Kwa mara ya kwanza anaweza akaniambia kweli umempata mzungu na umekusudia kweli kuoa. Sasa ile unataka uipe nafasi ili kama kuna kitu anacho rohoni, kabla hajakwambia neno ambalo atajutia kesho, aanze kujiuliza mara nyingi ili baadaye aseme hata kama atakuwa ni Mjerumani, si aniambie tu. Sasa conversation zinaanza mara kwa mara, alafu zikiwa zinaanza unaona kama anakatakata mada, anakuja ile habari mbona hujanimalizia, ni wa wapi huyo mwanamke? Unaona hii issue kweli kama ni kwanza ni serious. Dada moja Mjerumani. Alafu unasikiza upande wa pili wa simu unaona kuna kama kaukimya hivi. Sasa kale kaukimya kape nafasi ili usikie the next question, usinitafie ile kale kaukimya. Haya niambie ili kweje kweje na nini mkakutana. Hayo mambo binafsi yaacha ya kuhusu. Nachukua wewe ni kwamba ujue kwamba Mungu akisaidia tukafunga ndoa muda wote. Hili nalo jambo. Naambia zuri au baya? Zuri. Kwa hiyo umepata mke huko. Mwanangu, Mungu akusaidie. Wakati mwingine hata mtu utegemei tu, Mungu anajua anavokutanisha watu. Utegemei nini? Kwa nini unafikiri utegemea mwanangu anakuja kuoa siku moja mtu Jerumani na nini? Naambia utegemea ataoa mtu wa wapi? Si unajua tumezoea Mungu Tanzania na nini? Haya, yeye ningekwambia nakuletea nimepata mke wa kabila fulani kutoka eneo fulani, usingeanza kuanza kusema nitegemea bangeleta Mpare au Mchaga mwenzetu au na nini. Hivi ni vitu vidogo vidogo tu.
Sasa mimi nimeshakwambia nimepata mke. Cha kwanza ni mke. Alafu cha pili tunasema hivi, mke mwema anatoka kwa Mungu. Kweli mwanangu. Kwa hiyo harusi lini? Naambia harusi itafanyika siku fulani na nini, Mungu akipenda. Sasa hili swali naomba nisilikatishe. Nakwenda pamoja na tamaduni za mahali.
Yeah.
Mama yangu nilimwalika kwenye harusi yangu.